Mnyamwezi CHEED amepigilia vitu fulani vya gold hivi, unyama mwingi mzee wangu.
Yeah, kiasi. Si unajua?
Amina, inakuwaje?
Yeah, poa sana, nakuaje bro?
Wewe unatumia gharama kiasi gani kwenye mavazi yako unapopanda stage?
Kuna gharama kidogo inatumika. Stylish anatisha, J Stylish ametisha yeah.
Wewe ni designer wako official ama wewe unamtumia mara moja moja?
Designers wako wengi but huyu nampenda kumtumia kwa sababu ananipatia sana.
Ana vitu vyake.
Ana vitu fulani hivi yeah. Yeah.
IBRAAH ni mwanafamilia mwenzako na ni mtu ambaye mmezoeana I'm sure.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho unaamini IBRAAH anacho bado unatamani dunia ione kutoka kwake?
IBRAAH ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa sana. Unajua IBRAAH ana talent kubwa sana. Mimi mara ya kwanza namsikia IBRAAH nilikuwa na unajua ukiwa kwenye game muda mrefu unakuwa una utashi wa kujua huyu mtu ana kiwango gani au atafika wapi. So IBRAAH namuona mbali sana. Umeona, IBRAAH namuona mbali sana na ana kitu kikubwa sana ambacho Mungu amempa. Na kitu kingine, IBRAAH ana nidhamu sana. So ndio vitu ambavyo vitamfanya atafika mbali zaidi. Yeah.
Kuna ngoma yoyote ambayo IBRAAH alishawahi kuiandika ukasema da dogo hii mbona hebu si ungeniachia tu hii?
Zipo nyimbo. Kuna wimbo moja wa mama, yani ni wimbo ambao uko sad sana, yani unajua ameelezea maisha yake nini na nini. Ya, nilibaki kumwambia kwamba huu wimbo kama utautoa utaishi maisha mengi sana, ni kama vile wa Christian Bella vile alivyofanyaga na Ommy Dimpoz. So ni wimbo fulani ambao mimi mwenyewe niliwish kuwa nao, unanielewa? So sio huo mmoja tu, ni ziko nyingi yeah.
CHEED, watu labda hawajakuona kwenye matamasha mengi hapa katikati. Ni kitu gani cha special ambacho uko nacho nataka kuonyesha watu wa Mtwara?
Kitu ambacho nataka kuonyesha talent ambazo tuko nazo Konde Gang. Umeona bwana, nataka kuonyesha watu wa Mtwara kwamba CEO anatokea huko, basi amekusanya vipaji. Kwa hiyo unatakiwa tuonyeshe kitu ambacho tunacho. Yeah, kwa hivyo leo kuna vitu tutaonyesha supplies kibao na vitu kama hivyo yeah.
Huoni wivu wowote bana IBRAAH leo jinsi ambavyo wanamtwara walivyojaa hapo? Hautamani kwamba na wewe da, hebu na mimi nije nifanye nyumbani siku moja?
Natamani, mimi ni msanii, unajua, asikwambie mtu kitu bwana. Mtu kwao, umenielewa? Kitu ambacho wamempokea watu wa Mtwara, wamempokea ndugu yao, wamempokea kaka yao, umenielewa? Ni kitu ambacho hata mimi mwenyewe kina ni motivate yani, umenielewa? Natamani siku moja na mimi pia kwetu, umenielewa, niweze kujaza kama hivi. Yeah.
Tangu mmeondoka kule ambapo mlikuwepo na sasa hivi mpo kwenye familia nyingine kabisa. Lakini watu walishazoea kumuona KILLY pamoja na CHEED pamoja, lakini this time kila mmoja ametoka kivyake. Wewe unadhani kama hii imefanya pia iwagawanyishe baadhi ya mashabiki ambao mlikuwa nao kwa pamoja kama duet?
Hapana, unajua kuna kamiste kidogo kalifanyikaga mwanzo huko tulikotoka. Mwanzo tulikaa sana, umeona, lakini tulitolewa kama kundi, lakini sisi hatukuwa kundi. Sisi tulikuwa ni solo artist, kila msanii anajitegemea na kazi zake, umenielewa? Sina imani sana katika kuwagawanya mashabiki kwa sababu tunajaribu kutengeneza tofauti, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho ni plani yani tangu mwanzo kwamba sisi, mimi ni CHEED alafu kuna KILLY. Yeah.
Kwa hiyo unafurahi zaidi kila mmoja akifanya kazi kivyake ama tukiwa pamoja kama kundi?
Tukiwa kila mmoja akifanya kazi kivyake inakuwa inapendeza zaidi yani. Kwa sababu dhumuni ni kwamba pale Konde Gang kuna IBRAAH, kuna Chinga, umeona, kuna Angela, umeona, kuna Wiz, umeelewa bana, kuna KILLY, kuna CHEED, hivyo kila mmoja anajitegemea na kazi zake. Yeah.
Kila mtu anakuwa na mizuka yake pale ambapo akiwa kabla bado hajaperform. Wewe ni kitu gani ambacho huwa kinakukata kabla ni hujaperform ukasema da, mbona hichi kitu kimetokea sasa hivi? Ukipanda stage unakuwa unaona da miayusho kabisa.
Kitu ambacho kinaweza kunikata labda, lakini kama labda unakwenda kwenye show alafu unakutana na sound kidogo unakuwa kama uisomi hivi, hiyo kinamna moja ama nyingine inaweza ikawa inakukata, umeona eh? Lakini hapa na feel happy kwa sababu nasikia sound, nasikia kila kitu kinakuwa kimekaa sawa. Yeah.
Na furaha yako ukiwa stage?
Furaha yangu nikiwa stejini ni pale kuwaonyesha kitu ambacho ninacho mashabiki zangu, so yeah.
Nilikuwepo kwenye sound check bana, wakati ambapo unaanza kujaribu kupiga vyombo vyako, ukaona kama mashabiki mbona kama wamelala hivi, ukasema jamani hamzijui sio?
Si unajua tena sometimes hivyo mashabiki wanakuwa, umenielewa, wanakuwa kama hawasomi hivi na vitu kama hivyo, lakini ni nyimbo ambazo naamini hapa nikiziperform sasa hivi Umenielewa? Watu wataruka sana na watafurahia sana kwa sababu ni nyimbo ambazo zimefika sehemu. Yeah.
Sawa. Plani yoyote kwa mwaka huu kabla hatujamaliza mwaka, plani yoyote kwa mashabiki zako?
Plani kwamba watu wasubiri surprise. Yaani ni kitu kikubwa sana ambacho mimi mwenyewe kila siku natamani kuwapa kwa wakati, lakini sasa kinakuja, so watafurahi kinoma yani.
Unataka uniambie huu mwaka uishi ama tusubiri mwaka mwingine?
Yani huu mwaka uishi kaka. Yeah.
Nakubali sana. Mimi acha nikuache bwana uendelee na shughuli nyingine.
Hamna noma.
Wote mikono juu, wote. Wote mikono juu. Hapo, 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 hapo. Twende wote. Hapo. Twende. Eti. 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 Twende DJ wangu. DJ stop. Stop DJ. Eh bwana, ngoma hii nimepiga kwa sababu eti baba mnamjua. Eti baba ndo yule ule. Wote mikono juu kwa Pasha Mtepa. Kwa mtoto Mtwara Pasha Mtepa, wote mikono juu. Haya, tupige kelele kwa pamoja. Pasha. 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 Eh bana, kwa heshima ndugu yangu Pasha, pacha wangu, napiga ngoma hii, tuimbe kwa pamoja. Twende DJ. Oh, oh, eh, eh, oh, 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 yeah. Twende wote. Mpenzi wangu ni bebe, mimi nakutaka, nipe mapenzi nikupende, wewe ni wangu si mpenzi wangu ni bebe, mimi nakutaka, nipe mapenzi nikupende, wewe ni wangu si mpenzi wangu mimi nakupenda, sitaki mwingine mimi, wewe ndo chaguo langu, imepita